Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ameendelea kushirikizwa ama kumeendelea kumshinikiza Rais William Ruto raundi hii akimtaka rais kuwarejesha nyumbani maafisa wa polisi waliotimuliwa Haiti ama waliotumwa Haiti katika misheni ya kurejesha utulivu na amani katika taifa hilo. Kwa mujibu wa Kalonzo Musyoka, kutokuwepo kwa ufadhili kutoka kwa Umoja wa Mataifa kumeifanya operesheni hiyo kuwa ngumu na kuacha maisha ya maafisa wa polisi wa Kenya kuwa hatarini, na hivyo basi polisi walioko Haiti wanapaswa kurejeshwa nchini.
A week after, we have received reports that another Kenyan police officer has been killed in Haiti. This is death. We are here talking about death, and our young men are dying 10,000 kilometers away, not in accordance with the resolution of the United Nations Security Council, whose responsibility it is to ensure international peace and security, but a bilateral arrangement between Kenya and the United States of America.